Kwa tuitikie.
Eh?
Eti unafuga mbwa?
Jamani, kuna
Unafuga mbwa shemeji?
Ndio hapo.
mbwa eti humo?
Hapo.
Bana.
Shemeji ndio. Wewe ndio mwepuza.
Fungua mlango.
Njoo kwa shemeji. Usi wewe mbona mbwa muoga busy naye bwana?
Wewe mbwa anakimbia kule anakuja.
Ah, amna tupo na mwenyeji. Kwanza hongera, kwanza hongera.
Jamani shemeji.
Ah, we mtu.
Ongea ya nini?
Umemrudisha mzee yuko ndani?
Subiri.
Ngoja kwanza yuko ndani. Ah, hebu niambie unatumia dawa gani wewe?
Niache basi kwanza.
Ah, sawa, sawa nakuja. Yuko ndani.
Hayupo.
Kenda wapi?
Kenda wapi?
Ametoka.
Lakini amerudi nyumbani. Na mbwembwe zote zile za kuoa akajifanya anaoa sherehe kubwa.
Eh.
Yaani kajifanya anaoa sherehe kubwa. Ha, banana nyie jamani.
Eh?
Wewe utamwachaje mwanamke kama huyu? Ngoja shemeji niambie kwanza.
Mitala kumbe haiwezi yule. Kaishindwa mitala.
Naomba basi kwanza ni
Sawa, unaenda wewe tuambie kwanza, una hakika karudi nyumbani. Ah, wewe tuambie karudi njia kuu, wewe tuambie.
Sema karudi njia kuu baba. Karudi njia kuu.
No, subiri basi kwanza.
Ah, si ndio? Unaenda, naambia kwanza karudi njia kuu shemeji.
Mwijaku niache basi kwanza.
Sawa, wewe nijibu hilo, mimi nakuachia unaenda.
Ah, okay, niache kwanza nitakujibu.
Maalim karibu. Bwana sogeza mbwa.
Ah, Maalim Banana Zorro.
Maalim Banana Zorro, Kigogo.
Kigogo mtu mzito.
Kigogo mtu mzito bwana.
Salamu bwana, salamu tu shehe.
Ngoja bwana, kwanza bwana, ngoja bwana.
Naam, baki
Eh.
Ngoja Kigogo.
rais.
Eh?
Karibu.
Kigogo mbwa bwana, mbwa.
Asante, asante sana. Tunaogopa mbwa. Usikimbie mwana, tutang'atwa. Mzee baba, mumeona mzee baba?
Wewe kwaje wazazi?
Eh bwana, poa poa.
Mambo vipi?
Bwana huyu ang'atu mkubwa huyu.
Bwana.
Hamna, bwana choka.
Get inside.
Au watu.
Get inside.
Bora bora.
Get inside.
Inakuwaje wazazi?
Ase poa poa, shwari.
Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa poa.
Shwari.
Tumekuja kusalimia
Ba karibu.
Bwana kwanza hongera.
bwana.
Mimi nikasema ndugu yangu lazima nije kwako.
Mguu wako huu. Eh.
Karibu sana.
Huu mguu wako huu.
Nikasema lazima nije kwa ndugu yangu. Mimi huyu ndugu yangu kwa nini nisije kwake? Kwanza hongera.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana vipi?
Karibuni Mexico.
Mwanangu kwanza mweneo huu.
Asante. Huku ndo Mexico eh? Eh bana, umejenga bonge la jumba.
Kwanza angalia eneo breeze, geuka hivi, geuka hivi, geuka hivi.
Wapi?
Eneo unaliona hivi.
Naliona kubwa, nyumba iko kule mbali kabisa.
Hili ni kasi. Wewe una miguu 25, una miguu 25 utupigia kelele. Huyu sasa umenunua kiwanja.
Nimenunua kiwanja.
Ona huyu miguu, ona. Mtu ana miguu 25 mjini tunasumbuka.
Si eka, angalia pori kule juu limeachwa lile ili kwa green iwe maintained.
Garden, humu green garden. Bwana kwanza hongera bwana.
Huu mziki huu, mziki huu.
Si ndio shughuli zetu bwana. Tunajitahidi hivyo taratibu sasa.
Eh?
Ah, huku sio kujitahidi huku.
Ndugu yangu
Naambia wazazi.
Nase poa poa.
hongera. Hongera.
Na hapo unakaa miaka kibao bila kuachia single.
Tunashukuru tuna mashabiki ambao wapo na sisi muda wote.
Yaani ungekuwa unaachia ile kila mwezi kila mwezi.
Yeah. Tunafanya hivyo. We are working on that. Yeah.
Itarudi hivyo.
Yeah.
Basi utapiga hela nyingi sana.
Afu bwana, yani na huko ukiuliza tu.
Kwa presida. Kabisa kabisa kabisa.
Kwanza ndugu yangu hongera.
Asante sana sana.
Ila pia nikupe una hongera nyingine pia. Kwa sababu hongera kwanza kwa eneo kubwa, kasri hili kwa wasanii ni kitu kikubwa sana.
Na hongera kwa kutukaribisha. Tuelekee huku DC. Unataka umalize kila kitu hapa
Mnataka kwenda wapi? Bwana.
Eh?
DC. Twendeni huku.
Na tuko kwa shemeji. Mwambie ndani. Get inside. Get inside. Inside. Mwambie get inside. Eh bwana, this is the castle.
DC vua viatu.
No, it's okay. Bibi tu sababu kwa matope ni.
Bwana.
Welcome home.
Wasanii kuna cha kujifunza hapa.
Karibu.
Umeona uwanja huu?
Karibu nyumbani.
Kuna cha kujifunza hapa. Tulipotembea, umeona kama tulipotembea kule. Tembea kama tembea.
Mwendo mpaka jasho linanitoka kwa kutembea. Ah, mjambo, maraba, jambo.
Sasa huko mtoto anakaa sasa.
Mko poa eh?
Jambo ndugu. Mzima.
Imekamilika lini?
No, bado haijakamilika, tunaendelea taratibu. Unajua ujenzi unakuwa wishi every day. Ukitafuta kidogo shilingi mbili tatu, ukija tena mara upiga kingazi, upiga nini, you know, aste aste so.
Mbona hatuoni mapicha picha nini?
Sio limbukeni.
Kwenye ma social media huko.
Ndio hapo sio limbukeni.
Unajua tumekuwepo katika industry kabla hata hizi mitandao yenye bongo haijaja. Kwa hiyo sio pia kila kitu umuoneshe kila mtu, kwa sababu kuna muda mwingine ujue mtu anaweza akakasirika au kwa mfano mtu labda ameamka asubuhi hana mia hata ya kunywa chai, kununua kitafunio cha wanae. Ukianza kufanya mambo ya flash za pesa au za mali na kwa sio jambo zuri sana.
Ukionyesha eneo kama hili analeta kupiga mawe.
Sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri.
Ila unajua kuna wengine wanapata tabu. Wanaishi kwa tabu au uongo DC?
Sio uongo, kwa sababu mtu akipata miguu 25 kwa 25, yani tunakoma. Kidogo niko site. Sijui yani kidogo, we hapa tuweka. Hii eka ngapi?
Hii ni eka mbili. Ni kama eka mbili kasoro.
Eka
Yeah.
unataka kujenga kijiji nini?
Si unajua ardhi, wanasema ardhi kila siku unazidi kuwa na ardhi. Ardhi ni kitu kinachozidi thamani kila siku, na kama hivi unaangalia tuna watoto wanakuwa, you see. Yeah, kwa hiyo Tunapenda pia tuandalie mazingira zaidi, na maana wanapokuja kuwa huko wakubwa baadaye zaidi waweze kuwa na vitu vyao mbali.
Wakisema baba yetu alikuwa msanii, alikuwa msanii kweli.
Yeah.
So baba yetu alikuwa anakula bata tu disco.
Bwana, kwanza surprise sana. Ila mbio wazazi.
Mwaka gani huku umenunua?
Ah, been a while. So eneo tuna eneo zaidi ya hili actually.
Ah.
Nisema hii nilipapenda huko kwa sababu mwanzo nilikuwa nakaa Tabata, lakini ujue kutokana na mazingira ya kazi na Tabata ikaja kuwa imekuwa sana.
Pametulia. Imekuwa crowded, watu wote, kuku wote wapo kule.
Yani baada ya ukifanya jirani anaweza akakwambia bwana, hebu nitumie ile nyimbo yako mpya nimeisikia. Sasa inakuwa kidogo kaanza kuwa sio vizuri.
Okay.
Alafu kwa utulivu pia wa kazi kwa ajili ya ku create my idea. Fa kama meditation fulani, you know what I'm saying?
Ukitulia Kwa unaweza ukatoka hapo ukaenda mwite.
Mwite basi shemeji tuwe naye. Mwite shemeji kwanza tuwe naye bwana hapa. Mazungumzo yetu tunayo shemeji.
Yuko anafanya anaandalia watoto vitu.
Mwite kidogo. Wewe mwite. Shemeji. Shemeji.
Shemela
Mara moja msaada tunakuomba. Heshima.
Bwana mjanasa pale.
Hata nasaje.
hatujanasa.
Wewe shemeji njoo kwanza. Shemeji pita huko. Shemeji njoo tunakuomba.
Hawana.
Tumekuja kwako tunakuja kinyonge hivi.
Japokuwa tulikuwa tujapiga hodi lakini tukapata baraka ya kufika bila kunasa.
Njoo shemeji yangu. Bwana kwanza ndugu yangu hongera. Hongera, hongera sana. Mimi kwanza shemeji leo nimefurahi kwanza kukuona, kukuta nyumbani, hilo ndo kubwa kwanza la kukuta nyumbani na kukuta mzee. Hilo ndo kubwa. Hongera kwanza. Na ndugu yangu hongera kwa kutunza.
Asante.
Shemeji, katika maisha yako kitu gani unajivunia kutoka kwa ndugu yangu hapa?
Vitu vingi.
Kimoja hapo nataka. Kitu gani? Mkarimu.
Naomba ujue tu ni vingi.
Vingi. Kimoja basi nitajie. Au Breezy unasemaje?
Yeah.
Kimoja tu.
Yeah, ni mkarimu.
Mkarimu.
Mhm.
Ah, ndugu yangu, unajisikiaje kuambia mkarimu?
Karimu. Kingine
Najisikia raha. Najisikia raha.
Na wewe kitu gani unachompendea shemeji?
Kingine ni baba bora.
baba
Baba bora.
Baba bora.
po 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 po.
Na wewe ndugu yangu kitu gani unajivunia kutoka kwa mama? Kitu gani?
Ni mvumilivu. Umeona, mvumilivu sana na yuko pale kwa ajili ya familia muda wote. Yeah, so it's like, yeah.
Bado kuna kipindi hapa tukasikia ulioa tena.
Ulio.
Mambo mengi yalitokea hapo kati, lakini kwanza subiri, subiri.
Ushatoa talaka kule au kote kote huko? Unajigawagawa vipi mzee baba?
Yeah, it's true.
Ulio.
Yeah.
Lakini baadaye
Sio alioa, yani ameoa, sema na wake wawili.
wewe Sudi, acha mambo mke wako walimu bwana.
Au
Acha mambo. Futa kauli yako Sudi, na kuheshimu ni heshimu.
basi nafuta.
Huyu bwana alioa kweli, alioa.
Nafuta.
Lakini baadaye akaona kurudi njia kuu ni mpango. Ama sivyo? Kawaida kuteleza, tunateleza banana. Shemeji anasema kuteleza ni sehemu ya maisha.
Kwa nini unasema kuteleza? Mtu ameoa unasema ameteleza.
Sasa aliacha njia kuu alishawishika.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Si alikuwa maamuzi yake au? DC futa kauli yako.
In life vitu vingi vinatokea.
Shit happen in life.
Yeah, no shit happen, lakini vitu vingi vinatokea.
DC futa kauli, unasema ameteleza.
But she's a nice woman, she's a good wife and yeah, si kwamba kitu tu cha kawaida cha kuja hata kuweza hata kupokelewa nyumbani after kitu kikubwa kama hicho kinapoweza kutokea. So like ni hekima zaidi zinaendelea kutumika na kuangalia utaratibu gani wa kufanya mambo yawe sahihi.
Mama, so
Mwijaku alikuwa ananihadisia anasema kwamba ulioa
kuna kitu kimoja.
mke wa pili alikuwa ni mwanamuziki ndani ya bendi. Mke wa kwanza pia mlikutana kwenye bendi au?
Eti mke wa kwanza, mke wa Bwana unauliza maswali yako ya kimtego. Hapana, no, iwe ni mfanyakazi, ni mfanya biashara. Kwa hiyo mimi ndo mwanamuziki kwenye familia na tunaendelea kukuza familia kwa kila mtu kufanya kitu anachokifanya.
Okay.
Ndio maana hata hujawahi kumuona katika kihojiwa akifanya
Yeah, sure, yeah.
Kabisa. Na mimi nimemlazimisha.
tunapata hizo calls za interview kwa sababu mara nyingi hiyo kinachotokea why huwa hatufanyi hiyo mambo ya kuzungumza.
Shemela, tunashukuru sana, tunawashukuru sana nyote.
Vitu vingi wa baadaye vinabadilishwa kutoka kilichozungumzwa na kuja kuonyeshwa kwa manufaa ya kila mtu na vitu vyake.
Tafsiri DC na wenzake hao. Sudi na wenzake. Wazee wakalimani hao.
So like yeah, that
Okay.
Mimi kubwa ngoja nikwambie bana, mimi ni mwanamwezio, afu ni swaiba wako.
ndugu yangu.
Ehe kabisa. Unasema katika maisha mimi naamini shit happen. Mimi kwa upande wangu labda sio
Alafu nyewe wote unajua wote mnatoka njia moja, Kigoma moja hiyo, Kigoma line.
mimi naamini shit happen. Mimi hapa kwenye maisha yangu.
Ongeeni kindugu sasa.
Tuongee kilugha.
Mimi naamini kwa vitu vina upepo huo unatoka unapita.
Umuntu.
Yaani upepo unaweza kupitia, ukizinduka kule unakuja kuangalia macho kama hivi, nimekosea wapi? Unaangalia upokosea, unarudi kundini. Nataka nijue kwako upepo ulipita, ulihisi ulipoenda kule ulikosea au sio sehemu sahihi ukarudi kundini, au kitu gani kilitokea kule?
Ndio maana umenikuta hapa nipo.
Kwa Kule pabaya.
Na no, si vibaya kusema hivi, you know, as I told you.
Lakini uliteleza.
Like, yani
Ulijikwaa.
ni kwamba nimerudi nipo njia kuu.
Ulirogwa.
Ule mchepuko, okay.
Astaghfirullah.
Yani Santa Claus.
Don't, I don't, no.
Mchepuko alioa, Sudi aliuoa.
Don't.
Eh?
Aliuoa.
Kasema amerudi njia kuu.
Njia kuu ndio hapo kwa mama.
She's uncomfortable discussing this.
Rangi. Sawa. Ngoja, anaondoka.
Basi umemshika ataanguka bwana.
Shemeji, ngoja, shemeji yangu, ngoja, shemeji yangu, ngoja nikwambie.
Eh? Tu.
Mara ya kwanza ndugu yangu Saibangu anataka kurudi.
Muulize
Alikupigia simu au ulimkuta mlangoni hapo?
Alipiga simu.
Alipiga simu alisema naomba kurudi.
Sikiliza.
Sasa ukumuuliza huko kilichokutoa hapa nini,
Hapana.
DC.
kinachokurudisha hapa kitu. Hujamuuliza hivi? Wewe hujamuuliza?
DC nina swali na mimi.
Sudi.
Kwamba yani labda tumrahisishie Shemela. Alienda kwa viongozi wa dini au alienda na kufanya arudi?
Fanya arudi. Kitu gani?
Yeah.
Kitu gani kilifanya huyu arudi? Ulienda kwa Sangoma au ulienda kwa viongozi wa dini?
Hapana.
Sala nyingi.
Mimi ni Mkristo na nasali, you know, yeah.
Okay.
So, hivyo.
Mwenyewe alirudi.
Yeah.
Na alivyorudi alikwambia nini?
Baada
Yaani kurudi alikwambia, maana ile kuoa na mwenyewe nafikiri uliona picha eh? Kaoa kwa uliziona?
Mhm.
Alikwambia nini mpaka ukalegea ukampokea baada ya kuoa? Maana aligonga hapa, alikwambia nini?
I know, mwisho wa siku unajua tuna watoto.
Ndio.
Na watoto ni wakubwa kama ulivyomuona.
Kabisa kabisa.
Yeah, so pia kuna maswali mengi unapata kutoka kwa watoto, you know. Yeah, so kikubwa zaidi ni hicho.
Ukamsamehe. Hujamuuliza kule kilichokutoa hapa nini? Hujamuuliza swali. Na hujamuuliza kule alishindwa kitu gani?
Lakini I don't know, sijui kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimeona kwenye mitandao kwamba sijui waliandika kweli uchawi upo.
Uchawi upo.
Oh.
Yaani kaacha mtende. Mtende aliuachaje?
Yeah, maybe.
Rangi aliiachaje? Kwa sababu kuna muda anajiuliza aliwezaje kuacha umtende?
hapo manake hiyo OG ujonge kwa unapiga makofi.
Angapiga mkono mmoja. Na hapa hana mkono mmoja.
Mkono mmoja.
Na nimwambie tu mtazamaji wa Clouds TV, hapa hawajajua kama tunakuja. Yaani shemeji tumemkuta yupo, yani mazingira ya nyumbani ndo anaishi hivi. Hebu angalie. Can you imagine?
Hajajiandaa.
Hajajiandaa. Yupo hivi.
Akijiandaa nini?
Akijiandaa akisema sasa hawa wanakuja. Akisema ajiandae.
Anakuwaje?
Yaani hapa hajajiandaa, yupo hivi. Bana, ndugu yangu una haki ya kurudi. Kitu gani kikubwa unamwambia, yani mtu yote mwingine akijitokeza akitaka kumfunga huyu aoe, unamwambia nini? Maana atakuja kutokea wengine, unamwambia nini? Mwambie neno lako, mwambie. Ndio sehemu pekee, kwa sababu wakati ameoa ulimwengu ulijua. Na tazama wa ulimwengu ujue kama amerudi.
Shindilia hapo Shemela. Shemela shindilia.
Lazima vitu vingine hamkuepusha, shindilia. Unamwambia nini kama yote atajitokeza tena?
I don't think kama itajitokeza.
BC.
Kwani mwanzo uliamini kama itajitokeza atakukimbia? Maana mwanzo alikukimbia.
Akukimbia bwana.
Wewe sasa alienda kuoa hajakimbia. Eti mwanzo hajakukimbia. Kwenda kuoa sasa alikimbia.
Yeah.
Sasa una imani gani kama hatatokea tena? Waambie kabisa hapa, na mwenyewe yupo hapa anasikia. Waambie kama kuna wengine anajishikashika kwa juu anachezea, waambie.
Waambie kama hapa ni mtakuja.
Of course. I think I remember bado ya kifamilia, so ni mambo ya kifamilia.
Hapana, hapana, huwezi kumpokea vivi. Lazima utamwambia bwana unarudi.
Hapana, yaani pano pasemaje? Ndio maana tumesema hivi.
'Cause
Ngoja amalizie, anamalizia.
Kwamba
Anamalizia. Anamalizia, ngoja anamalizia.
let him talk.
Let him talk. Let him.
Yeah. Kwa maana kwamba
Hivyo wewe hujioni kama una bahati rafiki yangu?
yeah, I'm a like man, I'm a lucky man, I know.
Kabisa.
Lakini nasema hivi sasa, namwombea Uju, inatosha maswali kwa leo kwa yeye.
Hivi na
Ngoja basi, Sudi ana la mwisho, Sudi ana la mwisho.
la mwisho, mke wa pili bado anaendelea kuhudumia ndani ya B-Band au amepewa?
Kuhusu kazi. We are still kuangalia namna gani tunaweza tukafanya hilo kuhusu swala la kazi, kwa sababu kwa kweli kama nilivyokuambia.
Na Shemela yeye utaruhusu mke wa pili aendelee kubaki kwenye B-Band?
Aendelee kwa utaruhusu utaruhusu aendelee kuwa kwenye bendi kule?
Sikiliza.
Aliolewa mwenzio.
Aliwahi kuolewa.
Aliyewahi kuolewa.
Mke wa pili.
Ya, no,
Sio mke wa pili, aliyewahi kuolewa.
Aliwahi kuolewa.
Unaweza kuruhusu aendelee kuwa kwenye begi, mchepuko, utaendelea aendelee kubaki kwenye begi.
Mchepuko.
Ah, mchepuko. Hapana.
Aondoke tu.
Mhm.
Bwana, kauli imetoka kwa mama.
Afe na njaa.
Ngoja, kauli nijibu kauli nimruhusu.
Afe na njaa.
Kauli imetoka kwa mama, anasema aondoke. Wewe?
si mama boss.
Kwa anaondoka.
Mama boss. Mama boss.
Bwana, hatimaye.
Mwache.
Ngoja kwanza.
Reunion, family reunion.
Ngoja, sema subiri.
Mna siku ngapi mkiwa pamoja?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Maswali ya Paris.
Sio maswali, sio maswali.
Shemela, mna siku ngapi pamoja?
Mm.
Like a week or something.
Week.
Wow, reunion!
Reunion. Kwa hiyo ndani kwa sasa hivi ni shata shata wa moto ndugu yangu, wa moto.
Reunion.
Wa moto.
Uoni mapema hii karudi.
Eh?
Uoni hii mapema amerudi nyumbani.
Alafu banana sio taila yako. Unarudi nyumbani saa moja narudi au toka amerudi ndio utaratibu wake mkuu. Kabadilika. Sasa wewe umebadilika wewe kweli, wewe moja kwa moja.
Leo perform.
Eh? Wewe moja kwa moja sasa huko.
Ah, no,
Leo hauperform leo.
no, hatufanyi performance leo.
Okay.
Yeah. Tunafanya siku zingine.
Ila naye ndugu yangu sasa ngoja mimi ndugu yangu, utulie sasa banana.
Sawa kaka.
Utulie. Huyu mwanamke uje kukupokea hivi sio kitu kidogo. Mimi ni ndani ya ndoa ndugu yako.
Bwana, kuna watoto bwana.
Hawasikii naona ngebe mimi ni ndani ya ndoa. Mwanamke mpaka anakupokea hivi, jua amekuthamini sana ndugu yangu. Utani tuweke pembeni.
Naam. Kweli kweli kabisa.
Mchezo wa kusema tu nitatoka, nitarudi, nitatoka. Huyu siku akitua akisema it's over. Ndugu yangu hata kuleta winji hutorudi.
Tuko
DC kuna watoto.
Hawasikii.
wanasikia, wana vifaa vya kusikilizia.
Hawasikii. Sasa wewe ukitaka haukatazi kuangalia nyumba za pembeni. Lakini sio unaoa unajitangaza kabisa nimeoa. Uzio hatufanyagi hivyo mwiko.
Na shera mtu kavaa.
Na shera unavaa. Njoo hapa. Uzio, kwa sababu hakuna asiyechepuka. Wote wanachepuka lakini unaheshimu ndani. Mimi nakusema na kufunda mbele ya shemeji. Hawa tunawaheshimu.
Shemela anakuelewa.
Mimi nimo kwenye ndoa unajua, nipo kwenye ndoa.
Najua.
Nipo kwenye ndoa lakini ndani unaheshimu. Hata mimi nataka kufanya nifumanie hivi. Eti niwe mpendo wa mchepuko hata mara moja. Yaani nakuruka maili 100. Naambia ondoka ibilisi wewe.
Wewe una michepuko pia?
Mimi sina, nawaambia hata nikitokea.
Bwana.
Nikitokea nimechepuka. Ikitokea nimechepuka. Yaani lazima nimheshimu.
Unaweka akiba ya maneno. Hii kitu.
Mimi siwezi kuchepuka. Na kufundisha mimi nakufundisha leo nakufunda hapa. Tupo na shemeji hapa.
Yeah.
Na mbo na
Shemela na tattoo imeandikwa B au nini?
Hapana.
Ah.
Umesikia Soudy? Toka amerudi nyumbani baada ya kutoka huko alipotoka ametengenezwa ni wiki moja sasa hivi. Toka amerudi.
Alitengenezwa na uhakika?
Lazima huwezi kuwa kawaida.
Eti Shemela alitengenezwa?
Mimi naamini sio mapenzi. Huwezi kuacha mtende huu. Yaani unamwachaje?
Alitengenezwa.
Kabisa.
Alitengenezwa. Bwana vipi?
Hivi hivi huwezi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuchomoka kwenye kifungo. DC, limbwato waga linatengenezwa vipi? Hem, nipe utaalamu wako.
Alifanya
Atakuwa alinyeshwa makombe.
makombe alete. Na usa anapenda kuchukua maji anywe. Ngoja akichukua maji anakunywa.
Hem tuelezee, DC naomba utuelezee makombe na limbwata linakuwaje?
Makombe anachukua maji anakunywa. Kombe linatengenezwa lile.
Linakuwaje?
Kombe linatengenezwa huyu anasoma jina lake linaandikwa, ngoja kwanza mara mwisho. Jina lake linaandikwa mara 8. Alafu linaandikwa mara 7 ambayo haigawanyiki kwa mbili.
Yeah.
Baada ya hapo unakaa unamsemea kinyume nyume. Kwa ngoja mara mwisho unamalizia.
Bye.
Sema mimi nasikia shemeji yangu, shemeji yangu bwana, subiri, subiri. Kwa ndugu yetu alitengenezwa. Wewe unakubali kama ulitengenezwa? Tunataka tukuague.
Siwezi kuongea vitu hivyo.
Lakini ulitengenezwa.
Hapa.
Wewe unafikiri akili yako unaweza kumwacha mwanamke kama ukaenda kwa mwanamke?
No, so unajua ni vibaya kuzalisha wanawake.
Kweli.
Huyu ni mke, sio mwanamke. Huyu ni mke.
DC, ili limbwato liweze kukatika nani huwaga kinatokeaga nini?
Ni mwanamke atakuombea dua. Yaani huyu kama alifunga, si ulikuwa unasali?
Sana.
Mwanamke akisali mke wako, yaani wa dhati ule wa moyo wako, akisali inakatika. Na wewe hebu mwambie asante wife kwa kusali. Unaona unaona unaona. Mwambie asante.
Mwague basi.
Asante wife kwa kusali.
Si umesema unasema pole
Yeah.
Umemsaidia sana.
mpaka malaika wanampenda. Si ndio Shemela?
Mimi
Exactly.
Exactly. Umesema?
umesema?
Exactly.
Umesikia pronunciation?
Sasa uliwahi kukutana na mchepuko sura kwa sura?
I know her.
Ulimuona wapi?
Umeona kazini kwake?
Na alikuwa anakuheshimu wakati unaenda kazi gani? Alikuwa anakuheshimu, mapokeo yake alikuwa anakushusha juu mpaka chini au alikuwa anakuheshimu?
Sijui kwa sababu nilikuwa simfuatilii hivyo.
Na uliwahi kuhisi labda kuna chochote kitakuja kutokea?
Hapana.
Alikuwa anaheshimu mchepuko kabla. Amewahi kukuvunjia heshima mchepuko?
Hapana.
Hajawahi. Hakukuwahi hata kuwepo na mawasiliano ya simu na nini. Wewe ulioacha tu. Ukakimbilia kwa Mungu.
Yeah.
Unajua wakati tunasomaga kuna ile kitu inaitwa puppet leader.
Safi sana.
Unakumbuka ile puppet leader ndio alikuwa atumika mkoloni kuingia huko. Yaani anajifanya rafiki na wewe kumbe anapeleka info. Kwa hiyo yule mchepuko nafikiri alitumia njia hiyo. Alijifanya hakudhuru kumbe ana mambo yake.
Yeah.
Neno lake moja.
Alikunyima raha kwa siku ngapi?
Neno lake moja.
Alikunyima raha kwa miezi mingapi?
La mwisho, la mwisho anaondoka sasa hivi.
Inatosha, it's enough.
Alikunyima lako sasa neno lake moja. Ngoja, hii muhimu sana. Lazima umpe ujumbe. Ujumbe neno lake moja kwa mchepuko ambaye aliingilia mahusiano.
Neno moja kwa mchepuko.
Neno lake moja, mpe neno moja.
Mungu ndo atayemlipa. Mungu, yeah, Mungu ndo atayelipa kila kitu.
Mungu ndiye atamlipa. Lakini wewe mwambie kwa mimi nimempokea mume wangu vizuri na tuko naye nyumbani. Mwambie, maana muda mwingine hajua ajuage, mwambie kabisa nimempokea mume wangu.
Bado oh.
Bado
Mwambie, no, mwambie let her know. Mwambie.
she knows.
Mwambie kabisa mimi nimempokea mume wangu, labda alikuwa anafanya vile anajua utamfukuza mmeo. Lakini mwambie kabisa mimi nimempokea mume wangu na nimemsamehe. Mwambie hapo.
Na nampenda.
Atalia bwana bwana.
Ngoja.
Yaani sihitaji hata yani kumwambia chochote.
What?
Ila
Yeah.
Hebu mpige busu
umemsamehe mume wako.
Yeah.
kidogo kama mko pamoja.
Ngoja, umemsamehe?
Ujamaa mkabaji alikuwa ni Kigoma huko.
Umemsamehe mume wako? Umemsamehe mume wako? Umemsamehe? Mbusu, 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 mbusu.
Baba.
Ah, mbusu bwana.
Thank you.
La kwenye shavu tu.
Thank you, thank you.
Katisha.
La kwenye shavu tu. Lip kwa lip jamani.
Taiona.
La kwenye shavu tu. Lip kwa lip jamani.
Hongera, hongera shemeji. Hongera, hongera. Banana una bahati wewe. Usije una bahati.
Sasa
Ah, kweli.
itakuwaje kwa upande wa, kwa sababu mke mchepuko alikuwa na date na moja kati ya wanamuziki wako wa bendi.
Sijui.
Hujui? Okay. Lakini inavyosemekana kwamba yule mwingine naye akawa mnyonge kwa kuhisi kwamba labda amenyang'anywa mpenzi na bosi. Yeah.
Sijawahi kuhisi.
Mpiga gita.
Awe mpiga gita, siwe mpiga gita mzee uvuruge, hapana. Mtu mzima, mtu na familia yake bwana, mzee uvuruge, hapana. Hapana, sio kweli. Unajua kwamba watu wengi wanaongea vitu vingi kwa sababu kwa kitu sichokifahamu, sichokijua kimeanzaje, kinaendaje.
Kabisa, hebu waambie leo.
Kiache tu, vitu vingine viache tu vipite. Sio lazima uvishabikie tu kila kitu kwa sababu unajua unaweza kufanya kitu mtu akafikiri labda mtu anafanya kwa sababu ya kutafuta kiki, kutafuta umaarufu. Sasa hivi unavyoona watu wanafanya vituko, watu wanaweza kutembea hadi uchi kabisa kwa sababu tu awe on trending. Umeona hata hivyo tukio ile Mbuka tulitafutana kwa ajili ya kufanya interview, sikutaka kuja kufanya kwa sababu like sikutaka iwe kama ni story sasa, maana story inakuwa inatoka katika story yenyewe.
Nakumbuka
Ule uhalisia
Umeelewa? Au halisia yenyewe. Of course mwanamke hawezi kukosa boyfriend au mwanaume kukosa girlfriend. Umeelewa? Kama hajaolewa au hajaoa. Lakini kuendelea kuzidi kumkanda au kumzungumzia boyfriend aliyekuwa, sababu naye huwezi jua kwa ana survive vipi, labda anapitia kipindi cha yeah.
Kipindi kigumu lazima. Malipo ni hapa hapa duniani kwa sababu mwenzie alipita kipindi kigumu na yeye wakati wake akapitia kipindi kigumu.
So and so what I mean is sijui kuhusu hiyo story unaniambia about siku mwanamuziki sio wangu kwenye bendi alikuwa sio nini.
Lakini shemeji amesema hapa umtoe kwenye bendi. Wewe uko tayari kumtoa? Ili kumheshimu, kumuonyesha kwa umempa nafasi yeye mzazi mwenzio, akwambia umtoe.
Labda umjengee bendi yake, si ndio?
Afanyaje?
Amtengenezee bendi yake wa perform huko.
Hataki
Si kimya kimya kwa yule bwana, tumalizane kwa wema au
chukua nikutengeneze bendi. Sasa bendi
Tunaamini kwamba kila kitu kilichokuwa kimeenda tofauti kitarudi kukaa kwenye mstari wake kama ulivyokuwa. Ingawa haviwezi kuwa kama vilivyokuwa awali, lakini I believe so. Kwa maana kwamba hekima zaidi inabidi zitumike, you know what I'm saying? Hekima zaidi. Hakuna swala la kupanic, hakuna swala la kuona haya. Hamna, kwa sababu pia sometimes kuna vitu vingine unaweza kusema kwamba unafanya kitu kwa sababu unaona haya itakuwaje sasa. So tunaamini kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu zake pia. So
Ushauri wa Soudy unaonaje?
haijalishi
Ushauri wa Soudy aliosema unaonaje? Hata kwa kutengeneza bendi eti pembeni alivyo. Au unasema
Sasa na mke wa pili mmeachana vipi? Mchepuko.
kamkimbia, kamkimbia. Kamkimbia.
Kweli.
Ha, kachukua mabegi yake usiku hapa alfajiri kaja. Akata alfajiri kuna mabegi yake hivi. We, nifungulie, nifungulie.
Kweli.
Mimi huko naweseka, mimi naota, mimi huko nani? Njoo, njoo bana, njoo, njoo kwanza, njoo.
DC bwana, tuzo ile. Tuzo ile.
Tuzo yetu.
Tuzo ile.
Ya zamani.
Samahani sana.
Tuzo ile.
Ndio tuzo yetu, lakini bado ndio inatupa heshima.
Hii.
Hiyo ni kwanza ilikuwa.
Bwana, much respect.
Kili Music Award.
Much respect sana kwako mzee baba, much respect sana. Mimi nimefurahi.
Yeah.
Nimefurahi nimeongea na wewe, nimejua maendeleo, nimejua umerudi nyumbani.
Mimi
So proud. Breeze, una mara kumalizia ndugu yangu nimwache, anataka kwenda kujua
hii ilikuwa kategori gani? Ilikuwa kategori gani?
A best male vocalist of all time.
Best male vocalist of all time.
Yeah, zipo nyingi, zile zipo kwa mzee Zo, zipo wapi nyingi.
kwa mzee.
Mara nyingi sipendi kuzihifadhi tuzo zangu kwa sababu na unaweza ukaishiwa nguvu ya kutafuta tuzo zingine au kutafuta achievement.
Ukiziangalia
Ukiziangalia unaona nishamaliza.
Inatosha kuja kwenye show.
So tukichukua tunazipeleka kwenye stores na kaa store. Kuna chumba kizima.
zipo za kutosha tu.
Bwana.
Sasa miaka 20 kwenye muziki.
Sasa hao wanaofanya show off na vituzo vitatu
20 years in the music.
20 na
Nitaalika siku tutafanya hiyo Kwa sababu wanazitembelea kila baada ya miezi kadhaa.
Bwana, hakikisha inaonekana vizuri.
Watu sikulie poa.
Best male vocalist Banana Zair Ali Zorro.
Mtu anatuzo mbili tatu anatupigia kelele.
Tena yenyewe imesahaulika, maana itabidi iondoke haraka.
Ah.
Imesahaulika kama ipo hapo.
Sawa sawa, tutaiondoa, tutakusaidia au tuondoke nayo.
Bwana Banana amerudi kwa mke mkubwa baada ya kuoa, amekimbia kule alipooa, amerudi kwa mkewe na sasa hivi yupo na familia yake na shemeji amemsamehe.
Yes. Bwana, unampiga yuko hapa hapa?
Uchawi upo, lakini uchawi ukiwa na imani ya Mungu unaongoka tu. Mama watu kapiga goti, kasali, kamkabidhi Mungu. Huyo hapo Banana. Huyo hapo kajiachia kwenye kochi lake. Saa moja yuko nyumbani kwake. Saa moja. Can you imagine msanii mkubwa kama huyu Afrika na duniani, saa moja yuko nyumbani. Na mkumbuke tu hatukupanga hapa na eneo ni la kwetu. Hiyo mkumbuke, hatukupanga.
Hatujapanga.
Hatujapanga eneo la kwetu.
Hakuna baba mwenye nyumba.
Hakuna baba mwenye nyumba. Anaingia muda anaotaka.
Wenyewe ndo baba wenye nyumba.
Wenyewe
Ndo baba wenye nyumba. Pesa zako uzifanyie nini?
ziheshimu, ziheshimu. Acha kutudanganya na mabilioni fulani, jenga nyumba kama hii.